Hii game ndio hiyo game iliishia Liverpool kwa mali wakashinda 5-0. Tuachie hapo kwenye rekodi ya michuano ya Liverpool kwa kijumla, ambapo sasa tutakuwa na kuonyesha the whole facts vile inakuja. Hebu come through bro, na waje jamaa wajue hii game si rahisi venye wanafikiria. So generally that's the record. When you talk of going back 1993, 1894, 1934, 1935, what do you speak of today's game?
It will be an interesting game. One thing that I know for sure is that Liverpool drew 0-0 with United last week at Anfield. And you'd want to say probably United were more defensive in that particular game, which is a fact. Now, the difference between that game and today's game is that today the game will be end-to-end because both teams will be attacking. Arsenal is a very attacking team, Liverpool as well.
And of course, did this someone, Klopp said this, if you have a ticket, please don't come on under Christmas, please peana.
This is the reason why I pity Arsenal, because walisema atmosphere kidogo weekend iliyopita dhidi ya Manchester United ilikuwa chini. Basi Klopp amesema tunataka kelele. Kama huwezi piga kelele, we all know the atmosphere at Anfield is something different. Barcelona fans, mimi kama shabiki wa Barcelona, I can attest to that ile wakati kwenye kombe la UEFA Champions League. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi kali, itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na mabao, lakini kidogo wacha kwanza niseme ni furaha kwa mashabiki wa Arsenal kwa sababu Roberto Firmino yuko. Sababu Firmino kidogo amekuwa amezoea klabu ya Arsenal sana, amefunga magoli mengi dhidi ya klabu ya Arsenal. Lakini yupo Mo Salah, yupo Luis Diaz. Simwamini sana yule Darwin Nunez kwa sababu Nunez kidogo msimu huu alianza vizuri, kidogo tena ameanza kusuasua.
Gakpo.
Kwa hivyo lakini Mo Salah na Luis Diaz wachezaji wawili hatari sana. Lakini niseme tu tatizo kubwa kulingana na mimi msimu huu kwa timu ya Liverpool, na labda hili litaweza kuwazuia wasipokuwa makini sana kutwaa ligi kuu nchini Uingereza, ni ile kukosa a proper defensive midfielder.
And of course, Alcantara kuna
Hawana defensive midfielder mzuri.
Solana.
Ukiangalia amesema ukweli hapo, tangu yule Wijnaldum atoke Liverpool hawajawahi kupata yule kiungo mkabaji wa moja kwa moja hadi sasa, ndio maana labda ndo inadhibiti Liverpool kutoshinda tena ligi kuu nchini Uingereza.
Of course we
Na nitakwambia tu hivi before nitakwambia mchukue leo mchukue tu Declan Rice wa klabu ya Arsenal, mweke pale kwenye midfield ya safu ya kati ya klabu ya Liverpool, ninakuhakikishia Liverpool inatoa ligi.
So let me show the statistics ndizo hizo 2019, 2000, of course tuko tunatoka, lakini hivyo ndio stats ziko, niko nimefanya research of course because of the time, but tukimalizia show fununu za uhamisho maze, Saimo.